Kwa Kamishna Jenerali wa Magereza. Kwanza hongera. Hongera sana. Nilikuwa na majina sijui matano, lakini lako likabeba sifa zote. Hongera sana. Kaa tu. Nataka tu nikwambie kwamba taasisi yako ni kubwa. Ni taasisi iliyoaminiwa kulinda maisha na haki za watu mnaowaweka kule ndani. Pamoja na kwamba ni wamefanya makosa, wahalifu, lakini wana haki zao na nyinyi mna haki ya kulinda maisha yao. Kwa hiyo kwanza una jukumu hilo kwa nchi nzima ya kulinda maisha ya hao watu na haki zao wakiwa magerezani. Lakini una wajibu wa kufanya marekebisho ya tabia zao. Sasa nakutaka uende ukaiongoze taasisi hii kwa weledi mkubwa. Taasisi hii kama alivyosema vizuri waziri, iliacha njia. Mliacha njia ya ile kazi ya msingi. Kazi ya msingi ya kurekebisha tabia za hao watu, lakini pia kulinda haki zao wakiwa kule. Mliacha kazi ya msingi. Sasa wale ni wanadamu kama wanadamu wengine, wanatakiwa kupata hewa safi, wanatakiwa kupata mavazi ya sare zao, lakini mavazi, wanatakiwa kupata chakula kizuri. Chakula kizuri. Sasa sio kwamba wahalifu adhabu ziwe nyingi nyingi. Ile kumweka kule peke yake ni adhabu. Kwa hiyo nenda kalinde haki zao. Lakini nataka niseme kuna changamoto kadhaa kwenye haya. Na haya kama ni changamoto za magereza zilizojitokeza, nawe ni mchangiaji wa changamoto hizo, kwa sababu uko humo muda mrefu na unaijua hii taasisi nje ndani. Kwa hiyo nenda kakae, tafakari na wenzio, mna changamoto zipi, nenda karekebishe changamoto zilizopo. Alizozitaja waziri hapa nadhani zilikuwa ni mbili, lakini nami nataka nikuongezee kwamba kwanza mna changamoto ya utawala bora. Taasisi yenu utawala kidogo hauko sawa. Nenda karekebishe utawala bora. Ikibidi peleka watu mafunzo, uende tena wakajifunze, kwa sababu ninajua kuna wengine toka wametoka mafunzo ya kuwa askari magereza mpaka leo hajaenda mafunzo yoyote. Kwa hiyo la kwanza ni mafunzo ndani ya taasisi yako. Lakini pili, utawala wenye kusimamia haki za wale wanaotumikia taasisi yako. Nenda kalisimamie vyema. La tatu,